Ndio hivyo tena. Kwa hiyo mimi nimekupenda, nimekulavu. Umeelewa nafikiri?
Ah, kidogo.
Kwa nini kidogo bwana wewe? Huyu.
Wewe si mume wa mtu wewe.
Mambo hayo. Unajua mimi hapa licha kwa mume wa mtu, unajua mimi kila wakati sasa ile naogopa kumchosha my wife. Unajua yani kila wakati najisikia tu, najisikia tu, najisikia sasa nikiwa na wewe, kwa hiyo napiga huku, napiga na huku. Ya huku.
Unayaweza sasa mambo hayo, uko vizuri?
Mimi watu wanasema kibongo mepesi.
Na kitambi chote hicho kweli?
Hiki ukifika katika yale maeneo kinapotea kabisa. Unaona flat kabisa, six pack hizi hapa.
Wacha wewe.
Awakapikia Mungu tena. Akia Mungu nakwambia mimi balaa.
Ah.
Oh, mchungaji huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Amina.
Unapita eh? Unapita au ndio umekuja?
Wewe ni Bwana Tumbo.
Tumbo, huu tumbo, huu.
Nafikiri ulikuwa unasumbuliwa na matatizo ya ndoa kutokana na nguvu za kiume. Kama sijakosea ni wewe. Sasa ni wakati sasa Bwana katukutanisha wote. Mungu nakuomba umsaidie huyu Bwana Tumbo. Amezunguka kwa waganga wengi. Mungu kazunguka kwa matapeli wengi. Mungu naomba ukampe nguvu za kiume. Mungu naomba upunguze hata ukubwa wa tumbo lake ili aweze kufanya kazi ya kumpendeza Mungu vizuri. Mungu naomba.
Ndugu yangu, ina maana nguvu za kiume kumbe huna.
Oh. Oh, anachomua betri. Nani? Huyu kakosea huyo.
Ni tumbo we mwenyewe, ni tumbo. Nasema tumbo unaenda kwa
Ondoka bwana, kaushie bwana.